Utachagua machungwa unayoyaona ni mazuri, utalipa hela, atakuwekea kwenye mfuko, utabeba machungwa yako. Chagua machungwa yako mazuri kabisa, lipa hela. Wakati unateremka unaenda ukifurahi, maana umechagua machungwa mazuri kabisa. Kwa nje umeyaona ni mazuri kabisa, si ndio? Unaenda ukiangalia mazuri hayo machungwa, si ndio? Ukifika nyumbani utafurahi kuyala, si ndio? Amefika nyumbani kwake sasa, amechagua machungwa yake mazuri. Haleluya. Anaamua sasa kutoa chungwa lake moja, anataka kulikata ili aweze kulila. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale aliyoyaacha pale ameyaona sio mazuri, si ndio? Anataka kulikata ili aweze kula chungwa lake tamu alilolinunua, amelipa na gharama, ametembea nayo mji mzima. Mwanaume mzima mhandsome kama huyu anatembea na mifuko barabarani, yani kabisa wala haoni aibu, haoni shida. Amenunua machungwa matamu kabisa. Tunalikata sasa lile chungwa, tuko tayari kulila sasa. Richard anakula chungwa lake aliloligharamikia. Ehe. Richard, imekuwaje tena? Imekuwaje? Mbona umetupa tena chungwa? Mbona unafuta na jamani? Jamani. Kwani nini kimetokea? Hili si ni lile chungwa uliloliona ni lizuri, ukalichagua ili ukaacha yale machungwa mengine. Ukaona kwa muonekano wa nje limekuvutia, ukaja nalo nyumbani ukalimenya taratibu kwa makini kabisa. Mbona unaanza kula alafu unalitupa ulitaki tena? Imekuwaje? Kuna kitu gani kinaendelea?
Chachu.
Halifai, haliliki. Umekuta ni lichachu. Kwa hiyo hili tunatakiwa kwenda kulitupa. Inabidi tulitupe. Pamoja na kwamba tuliligharamikia, tunalitupa kwa sababu haliliki, ni chachu. Manake kile tulichokiona nje sicho tulichokikuta ndani. Ule muonekano uliokuwa nao nje si aya. Ndivyo wanawake wengi tulivyo, ndivyo wanawake wengi walivyo. Mwanaume anapoenda kuchagua, anaona wanawake wengi, anaona wasichana wengi, anakuchagua wewe kwa sababu kwa muonekano wako wa nje ulikuwa unavutia, kwa sababu ya shepu, kwa sababu ya mguu, kwa sababu ya sura ulikuwa unavutia. Mwanaume akaingia gharama, akakulipia mahari, akaingia gharama, akabeba wazazi wake, akapeleka kwa wazazi wako, akaenda akakuchukua, akaingia gharama, akafanya harusi, akaingia gharama, akakununulia magauni, akanunua na pete, alafu anakuingiza ndani. Anapokuja kukupasua, anakukuta ufai kulika, anakuta una maneno mengi, anakuta una makelele, anakuta una matusi, anakuta una heshima, na anaishia kukutupa. Kuna wanaume wengi leo wanatembea nje ya ndoa, sio kwa sababu wanapenda. Mandeli ya bakarabasaka. Kuna wanaume wengi leo hawalali nyumbani kwao, nyumba wamezijenga wenyewe, wamehangaika, wamejenga, lakini hawalali, sio kwa sababu hawapendi, kwa sababu ya walichokikuta ndani. Wanawake wengi tunatengeneza container, tunasahau content. Tunatengeneza muonekano wa nje, tunasahau kutengeneza ndani.